Kama Cerebral Palsy wametoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya dawa muhimu ambazo hazipatikani kwa urahisi. Wakizungumza katika eneo la Nambale katika kaunti ya Busia, wazazi hao wamesema watoto wao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu, lakini gharama ya matibabu imekuwa kikwazo kikubwa. Mkurugenzi wa watu wenye ulemavu Busia, Metin Wamalwa, amewahimiza wazazi kusajili watoto wao ili waweze kupata msaada wa kitaifa, huku akitoa wito kwa Wizara ya Elimu kufungua shule maalum kwa watoto wenye ulemavu.
Participation. Tuwe tunakuja ndio.
Ombi langu kwa serikali na pia hata katika serikali ya kaunti na serikali kuu, kama mtatusaidia mjaribu ya iwezekanavyo ili tukaweze kuleta hizi shule za walemavu katika Busia Kaunti, ama hata pia tunasema ya kwamba katika masomo ya mlemavu saa hizi kuna kitu kinaitwa inclusive. Inclusive hii ikaweze kufanyika katika kila shule ili hao watoto waweze kuwa accommodated.
Na tunafurahi sababu wamepunguza hiyo stigma discrimination, ndio maana wamekuja hapa kusherekea, na tunahisi na tunawaomba wasiendelee kujificha ama wasifiche watoto wao nyumbani, wawatokeze nje ili waweze kuungana na wengine, watoto watangamane na wenzao.
Changamoto zenyewe ni kubwa kwa watoto wa utandi wa ubongo na watu wote kwa ujumla. Changamoto hizi zinahitaji wa serikali kuongeza mkono kwa minajili ya hao watu kusonga mbele.